Bane, sasa nampa Toxic Fuvu content hii hapa. Yeye atatembea na mdundo ambao unausikia alafu utapata kujua ni issue gani ambazo nazo. Fuvu, naomba utupe freestyle kuhusiana na saa 6 usiku mzee wangu. Wo bane, what gwan, and of course cha msingi ni kubonyeza alama subscribe, utakometisha kinoma noma. Leo tupo na exclusive interview na moja kati ya vichwa ambavyo vinafanya poa sana. Nicki Minaj aliwahi kuimba kusema kwamba usiamini sana miili mikubwa kwa sababu huenda ikashindwa kukimbia. Niko na mwili mdogo lakini sound ya bufa, anaitwa Toxic Fuvu. Bane, ni aje mzee?
Bana, kama kawa fresh fresh.
Harakati. Game vipi man?
Game Mungu anasaidia. Yaani sio uongo, yani mpaka hapa tulipo hatujafika tunapotaka twende, lakini tumesogea umbali mrefu yani kidogo.
Hatua zimekuwa kubwa sana. Septemba 15 mwezi huu hapa tumeachia track ambayo inaitwa Tobo. Mapokezi yakoje mzee wangu?
Kwa sababu watu wameipokea vizuri sana, yani wamependa sana ule mziki, na wengine kilichonifurahisha zaidi wamependa ile chorus nilofanya mule. Na ukiangalia chorus nimeifanya mwenyewe. Kuna watu wengi sana walikuwa wanauliza, "Oya, nani kaua chorus?" Yaani watu wengi walikuwa hawajui kama chorus nimefanya mimi. Kwa hiyo kile kitendo cha watu kupenda chorus afu kusema nani kaua chorus kwangu ni kikubwa sana. Nimejua naweza kuswitch nikafanya kitu chengine na watu wakakipenda zaidi, nikiwa katika identity tofauti na ambayo watu wamenizoea.
Na watu wengi wanajiulizaga mbona Toxic Fuvu yani ngoma zake huaga zina majina tofauti, mara Tobo. Ukikaa kidogo ukishuka chini unakutana na kuna ngoma yako ilitoa ilikuwa inaitwa Jinai. Yaani majina yako yamekuwa tofauti na majina ya washikaji ambao wanatoa. Labda nakupenda nakupenda, unakuta track kama 10 mtaani nakupenda. Lakini tofauti yako na wao imekuwa kubwa sana. Unawazaga nini mzee wangu kipindi unazipa track majina?
Tofauti tu haianzii kwamba kwenye jina. Tofauti ni kitu chenyewe nilichokiimba kwanza kwenye hizo track kipo tofauti na nyimbo za watu wengi. Kwa hata jina lake liweze likafanana na nyimbo za watu wengi. Ziko tofauti na mimi ni mtu najua naifanya freestyle. Yaani hii ndio siri kubwa ya nyimbo zangu kuwa tofauti. Mimi nafanya sana freestyle. Nilikuwa nafanya freestyle hatua ya kwamba mtu akinisikiliza mwingine anahisi nimeandika. So ili ni ujenge utofauti wa freestyle na nyimbo, inanifanya niwe nafikiria vitu vikubwa vya tofauti ambavyo mtu akivisikia, ambaye yule ananijua uwezo wangu wa ku freestyle, anasema hii sio freestyle. Hii ngoma. Yaani nilitaka ni ujenge ule utofauti wa freestyle na ngoma. Kile ndo kinachonifanya ngoma zangu ziwe za tofauti sana. Kwa hiyo hata idea zake zinakuwa tofauti na majina yanaendana kutokana na idea jinsi ilivyo.
Da kweli. Miaka 5 nyuma mzee, pale Escape One kuna balaa moja uliweza kulinukisha kinoma noma. Ulikuwa unachana. Alikuwepo mtu mzima Fid Q, alikuwepo One Thing Incredible, alikuwepo Wakazi, alikuwepo. Ukawa unachana mbele ya wale ma legend wanakuzingatia, wanafurahia mziki wako ambavyo jinsi ulikuwa unafanya. Kuna changamoto ulikuwa unazipata kwa sababu ulikuwa unaonekana ni mdogo kichizi, yani ndio ulikuwa unaingia kwenye game wanakuona mdogo. Changamoto gani ulikuwa unazipata labda kutoka maskani kwenda usiku kufanya hizo mambo? Unapokumbuka ni changamoto gani zilikuwa ni kubwa sana kwa upande wako?
Cha kwanza maokoto, nauli tulikuwa shida. Nauli ilikuwa kipengele yani. Nauli ilikuwa kipengele, na kama unavyojua watu wengi sana tumetokea familia za chini yani. So yani kupewa nauli yani umekula hela kitafunio cha mtu hapo. Kwa hiyo ilikuwa napata shida sana ya nauli. Hivyo mpaka yani ubembeleze sana. Mimi nisaidieni 400 tu, 400 tu mimi niende. Unaona mtu anapata nauli ya kuendea yani, ya kurudia utajua huko huko ukishafika huko. So nauli ilikuwa shida, na pia chengine watu walikuwa wananidharau. Watu zile walivyokuwa wananiona, nakumbuka tena siku ya kwanza naenda Escape One, walinzi walikuwa wananizuia. Wewe vipi unafuata nini? Kwa sababu nilikuwa mdogo kinoma yani.
Wanakuona dogo janja.
Wanaona dogo, oh mimi nachana, unachana wewe? Wewe ukichana nini? Alafu watu wanajua wanadharau, yule mtoto mweupe wewe, unachana ukachana nini? Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto, ilikuwepo ni hiyo, na pia ndo nilikuwa naanza kuzoea majukwaa, kusimama kwenye majukwaa na kukutana na watu wakubwa kama kina FDQ nani, ndo ilikuwa mara ya kwanza. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kubwa sana zaidi ya hiyo, na kutokana tu na nauli na wakati wa kurudi, kwa hiyo ikawa ni jao, tulikuwa tunarudi usiku mwingi sana, tushai kukimbizwa na sungusungu. Yeah, of course.
Na sasa hivi kwenye game watu wanasema bwana, design kama game imepoa sana kibongobongo, tunazungumzia game ya rap. Design kama washikaji wamepoa sana, lakini kuna vichwa viko huku chini ambavyo tunavizungumzia, vichwa vyenyewe ndio wewe kama mtu Toxic Fuvu mzee wangu.
Watu wanakuwa wanawaza kinoma, hawashikaji mbona hawafiki pale ambapo watu wengi wanatamani kuwaona. Tunaona vichwa ambavyo vinakuja huku mbele, kuna watu wana rap akina Lil Baby, yani wanakuja wanainuliwa na ma legend wanatembea. Nyie shida inakuwepo wapi? Mmefanya vitu vikubwa mzee, tukienda YouTube tukakusearch namba zako ni kubwa sana, yani freestyle umepiga nyingi sana, lakini maisha yako na vile vitu ambavyo vimefanya vinakuwa ni tofauti. Mnahisi shida iko wapi na game kwa nini haisogei mbele?
Shida nakwambia unachokiwekeza ndicho yani kitakuja kukulipa, yani kulingana na vile ulivyowekeza. Yani kama umewekeza hela milioni utapata milioni 10. Kama umewekeza 10,000 utakuja upate 50,000, utapata 100,000. Kwa kikubwa sana kipo kwenye uwekezaji. Ukiangalia watu wengi wana rap, uwekezaji wetu ni mdogo sana. Kwa sababu kwenye game ya kurap watu wengi hawaamini katika hicho kitu. Watu wengi ambao wana uwezo wa kuwekeza wanakuwaga hawaamini katika hicho kitu, yani kwamba mimi nikiweka hela yangu kwa mtu anayerap kwamba itarudi, huwa hawaamini, lakini sio kweli. Ukiwekeza, mimi naamini kila kitu kinarudi zaidi ya ambavyo watoto wanafikiria. Ukichukulia mfano mzuri, nyimbo zangu tu mimi jinsi zilivyokaa zile content zikashutiwa yani kabisa, yani vile yani inavyostahiki. Sio nyimbo za kawaida kabisa, ni huwezi ikawa ni nyimbo ambayo zile namba zilizopigwa pale ni ndogo sana. Yani ni nyimbo ambayo ilibidi iwe kubwa sana kama ingeshutiwa vile ambavyo ilitakiwa ishutiwe, kama ingepewa promo ambayo ingepewa vile inavyostahiki, kama ingepewa niliu to airtime, yani ingekuwa ni nyimbo ambayo ina niliu. Kwa hiyo watu hawauthamini sana mziki wa kurap. Unajua watu wanapenda sana mashushu kuliko ule mziki wenyewe. Mashushu wanayapenda kwenye kuimba, mashushu wanayapenda mkiwa mnagombana watu wa kurap. Yani ndio maana utaona watu wakiwa wapo kwenye kufanya yale mabifu yale, wakiwa wanapeana diss track, watu wana pay attention kinoma.
Zinazingatia sana.
Zinazingatia yani kinoma yani. Oh, yani kwamba vile ndo vitu ambavyo wanahisi vimetengenezwa kwa ajili ya kurap. Oh, ila hip hop ndio inataka hivyo, watu waachanane sijui na nini na nini na nini na nini. Kile kitu pia kinaua mziki, kwa sababu mziki wetu unaonekana ni upo tu kwa ajili ya vile. Maana ukiwa tu kwenye situation ile ndo mziki unasikilizwa. Ila ukiwa kwenye situation za kawaida, mtu amechana kitu kizuri, hausikilizwi, haupewi airtime, na pia uwekezaji inakuwa ni tatizo, ni kutokana na uwekezaji wetu unakuwa sio mkubwa.
Uwekezaji umekuwa mdogo. By the way, kuna mtu aliniambia ni kipindi nakuja, nilimwambia bwana mimi naenda kuonana na Toxic, akaniambia da, yule mshikaji yule ile mistari yake hata ungeibadilisha yani ikawa ya kizungu tu, ukawapelekea washikaji kule mbele, ukamwambia bwana kuna talent hii hapa, huenda mshikaji angekuwa mbali sana. Umezungumzia uwekezaji, unakutana na wasanii wakubwa sana mzee wangu, umeenda kwenye media kubwa sana, watu wengi wamekuona, wamekuzingatia.
Yeah.
Unahisi kwa nini wanafeli kuinvest kwako? Yani hawaji kusema bwana Toxic, tukikaa pamoja 2 3 4 5 6 tunaweza tukafika hapo. Unahisi shida iko wapi?
Cha kwanza kabisa hicho kitu watu wengi walishawahi kunishauri kwamba hii mistari yako kwa nini usitranslate? Unajua una idea ambazo hata mbele hakuna, yani kwamba wakizisikia hata watu wa mbele wenyewe lazima watakuwa interested nazo. Issue inakuja, wapo watu ambao wamewahi kunicheki, yani sio kwamba hamna watu ambao wamewahi kunicheki. Wapo ambao watu wanaonicheki lakini hatufikii yale makubaliano ninayotaka mimi yani. Mwisho wa siku unaona pengine mikataba yao kwangu mimi inakuwa haiwezi kunifikisha kwenye stage ambayo naitaka mimi yani. Kwa hiyo unakuta vitu zipo aniliu nyingi ambazo nimezikataa, wapo ma manager kibao alishajitokeza wanataka ni manage lakini nilikataa. Kwa hiyo mimi hadi sasa hivi naweka as a team, nipo tu na washikaji ambao nafanya nao kazi, yani tunakaa tunashauriana hapa tufanye hivi tufanye hivi. Na kikubwa zaidi sasa hivi nakuwa na invest mwenyewe yani kwenye kila kitu ambacho nakuwa nakifanya.
So sasa hivi hauna management, uko na washikaji tu ambao wana push game.
Yeah, of course nipo na wanangu ma mastermind wengine ambao wanaofikiria sasa hivi tufanye hivi tufanye hivi. Oya, yani wale wanaokupush sometime umekuwa umechill, oya bwana umekaa kimya sana, hebu toa ngoma, hebu fanya hivi. Yani just niko na watu kama hao.
Na tangia uanze kufanya mziki mzee wangu, ni kitu gani kikubwa sana unasema yo, hiki kitu nimekipata kutoka kwenye mziki? Kwa sababu watu wengi wanaamini huko mtaani huenda Toxic Fuvu bwana, mziki umeshampatia maisha makubwa sana yani. Kitu gani ambacho unajivunia sana ambacho umekipata kutokana na mziki ambao unaofanya mzee?
Cha kwanza kabisa nimepata nilio ya kujulikana na watu wengi sana. Kitendo cha kujulikana na watu wengi na kufahamiana na watu wengi, mimi imenisaidia michongo yangu mingi sana iwe simple yani and clear. Yani Sijafikia hatua hiyo ya kutimiza ndoto zangu, labda kipato changu kwa kinatimiza ndoto, no, but at least nipo kwenye level ya kijana ambaye anatafuta na anapata. Yani nipo kwenye hiyo level. Sijafikia ile level ambayo watu wengi wanawish labda nifike, au wengine wanafikiria jamaa kashafika level fulani kubwa, lakini level nilokuwepo ni ya yule kijana ambaye anatafuta na anapata, yani kwamba sifanyi mziki bure, yani mziki sifanyi tena ule mziki ambao unaenda bure tu, yani kwamba sasa hivi nikifanya mziki ushakuwa biashara, yani nafanya mziki unaniingizia chochote kitu, yani of course. Na mi pia ni mwandishi yani. Uandishi ni kitu ambacho kinanifavor sana sasa hivi. Watu wengi wananifuata niandikie hapo na act as a ghost writer yani. Naandika lakini hamna mtu yoyote anayepaswa kujua kwamba mimi ndo nimeandika. Kwa hiyo unaweza kukutana na nyimbo huko nimeshiriki kuandika lakini siwezi kusema sehemu yoyote ile.
Na kuna mtu ameshawahi kunigusia, na by the way nishaonaga siku moja uliposti kwamba we una mtu ambaye anahitaji ngoma, msanii anaweza kuja mkawasiliana naye ukamwandikia nyimbo. Huoni kama umevyozungumza kwamba kuna ngoma umeshaziandika lakini umekaa kimya kwamba hii ngoma ni 1 2 3, huoni kwamba ngoma ikienda labda hata ule uliomwandikia akikupa shout out huenda ukawa umesogea kwa watu fulani? Tunamuona msanii kama Marioo naye alianzaga hivyo hivyo, alikuwa anapiga mishe zake za kuimba, lakini by the time akawa anaandikia watu, baadaye akaja akaachana, bwana mimi nimemwandikia mtu fulani na fulani. As a ghost writer. Sasa mtu aelewi ghost writer nani,
Ghostwriter ni mtu ambaye anaandika ni kazi ya msanii, na inaweza kawa ni msanii wa kuimba, kuongea tu mashairi ama kuchekesha. Yani yeye ndo mtu ambaye anaandika yani vile vitu yani. Lakini asemu yani kwamba yeye ndo amemsaidia yule msanii kuandika. Yani anakuwa ni afahamiki yani. Yani anaandika tu kimya kimya. Pengine unaweza kukuta msanii mkubwa huko sana ana watu ambao wanamwandikia nyuma, lakini sisi hatuwajui, tunasifu tu, wewe fulani noma, anajua kuandika, lakini kuna mtu yuko nyuma yani ndo anaifanya hiyo kazi.
anajua kuandika.
Kwa hiyo hiyo ndo maana ya ghostwriting yani. Ukisikia ghostwriter ni hivyo yani.
Umepata tenda ya kuandika ngoma mzee wangu, wewe unaweza ukaandika ngoma ngapi kwa siku? Yaani kuna wasanii wamekuja labda wamepanga foleni sasa kwa mtu mzima Toxic, kwa siku moja unaandika ngoma ngapi? Kwa sababu watu wanasema bana, mshikaji ana uwezo wa juu sana wa kuandika mashairi, kwa sababu kama anaweza ku freestyle kitu hapo na hapo tu na akatembea hata dakika 5 dakika ngapi. Unatumia muda gani kuandika ngoma moja?
Ya mimi binafsi kwanza, nikianza kwangu mimi binafsi, I say. Kwa mfano hilo toka Tobo, hii ngoma nimeanza kuiandika mwaka jana.
Bwana.
Nimeandika mwaka jana, nimeimaliza mwezi wa 5 nadhani hapa. Na sio kwamba yani ninavyoandika mimi huwa siandiki kujiforce kwamba nimekaa naandika. Yani naandika tu nikiwa na mood. Yani nikasema inaweza hata ikapita hata mwezi ngoma nilishaanza kuandika afu nikaiacha. Kwa hiyo huwa naandika bila pupa yani. Ni mtu ambaye naandika bila pupa. Naweza nikaandika hapo hapo nikaimaliza, lakini huwa napenda kuandika bila pupa yani. Naandika afa napotezea. Siku nimekaa, ngoja nimalizie vimistari viwili nikaongea, ni mpaka inakuja kuisha, unakuta imetake time kubwa sana. Japo zipo ngoma ambazo nimeandika kwa muda mfupi sana. Kama Mwakani ni ngoma ambayo nimeandika kwa muda mfupi. Jinai ni ngoma ambayo nimeandika kwa muda mfupi, nadhani ilichukua wiki 2.
Wiki mbili.
Kwangu wiki 2 ndo muda mfupi. Kifo nimeandika kwa muda mfupi, nadhani ilichukua siku 3. Dalili ni ngoma ambayo ilichukua siku 2.
Bwana.
Kwa hizo ni ngoma ambazo niliziandika kwa muda mfupi sana. Lakini kwa nini ngoma nyingine naandika kwa muda mrefu? Mimi huwa kama nilivyosema huwa na freestyle. Kwa hiyo kitu nikiona nimekifanya kirahisi huwa sikiamini. Yaani kwa nini nimefanya kirahisi? Yaani huwaga naona haiwezekani yani.
Mbona imekuwa rahisi?
Yaani kwa nini nimalize hivi? Haiwezekani. Unakuta naweza nikaandika ngoma hiyo ikaisha afu nikaifuta, nikaanza upya, nikafuta baadhi ya vitu, nafuta hichi na hiki, nimekaa baada ya muda nafuta, yani kwa hiyo nafanyaga hivyo. Mpaka niseme nimemaliza huwa na take your time. Lakini ngoma za watu, kwa sababu watu wao hata wakiimba wao, yani wanakuwa wao sio mimi. Wale hawezi mtu akawasikia akasema huyu hii ni ngoma freestyle. Yani mtu hawezi kusema hivyo. Unajua si watu wa freestyle tunasemwa sana, oh, watu wa freestyle hawajui kuandika. Mtu aki freestyle sana watu wana hiyo sana. Kwa hiyo mtu mwingine mimi nikimpa mashairi yangu akifanya inakuwa ni kawaida, yani ni sawa. Kwa hiyo huwaga natumia pengine imezidi sana, yani sana siku 5 kuandika ngoma ya mtu.
Tano. Na wago na wapaga melody.
Yani kila kitu, yani mimi mtu namtumia package, nimejirekodi mashairi kila kitu, yani mimi namtumia kazi yake tu kumeza, anaenda studio na nilio.
Anapiga.
Yani beat kila kitu mimi ndo nakuwa naandaa beat, na kama na download, kama amenipa yeye, mimi napita mule juu ya beat, yeye namtumia, naenda kwa producer tu anamaliza kazi.
Mpaka sasa inakuwa very simple. Mpaka sasa mzee wangu umeshachora ngoma ngapi? Yaani tangia umeanza kurap unasema bana hizi ni counter au hizi ni karatasi za daftari, nimemaliza ngapi yani kwenye kuandika ngoma?
Ai bwana, ngoma nyingi sana, siwezi kukumbuka yani. Kwa sababu nilizoandikia watu ni nyingi kuliko zangu yani.
Eh bwana.
Of course nilizoandikia watu ni nyingi kuliko zangu, kwa sababu mtu pia anacho expect kutoka kwangu, akija vile nataka uniandikie, nikimwandikia mara nyingi, yani sio mara nyingi, tuseme mara zote, anakuwa yani anakuwa ananiliu sana. Ah wewe unyama, ni mtu lazima arudi yani. Labda wewe hana hela. Ila lazima arudi yani.
Akiwa na hela anarudi. Na kuna washikaji wa hip hop unawaandikiaga
Wengi tu. Wengi tu na wanashiriki kuandikia.
na wanakimbiza mjini.
Fresh kabisa ni unyama.
Unajisikiaje track umeliandika Toxic Fuvu mzee wangu, afu umekaa zako ghetto nini, unasikia track lina bang kwenye maredio, unasema da, hiki kichwa changu hiki mzee.
Yeah, of course mtu yote kazi yake, unajua unapofanya kazi lazima utamani uone da kweli ninachokifanya kinamletea mtu manufaa. Kwa hiyo ukiona mtu anapata manufaa kupitia ulichofanya lazima ufurahi yani. Yaani lazima ujisikie vizuri. Hata nikiona ngoma nimeandika afu imeenda ovyo, yaani mimi ndo nakuwa kwanza kujisikia vibaya kuliko huyo msanii. Kwa hiyo inakuwaga hivyo. Pia kitu chengine, kuna swali uliniuliza kwa nini management huwa hazinicheki. Management nyingi zinanicheki lakini zinataka kunibadilisha.
Badilishaje?
Yani management inaweza ikakucheki, ambia mimi naweka hela yoyote ile, nataka unafanya mapiano. Sijui unanisikia?
Misingi yako.
Yaani mimi nataka ufanye mapiano au mimi nataka ufanye kitu fulani. Sasa hadi hapo inakuwa ni kasheshe. Unajua hizi kazi tunavyofanya sometime ndio sisi watu, lakini sometime tunafanya kuna namna ambayo tunakuwa na maono nazo kazi zetu ambazo tunazifanya. Mimi zipo nyimbo ambazo mistari mingi sijakaa nifikirie, yani sometime inakuja, yani kuna namna ambayo unajua kila mtu na imani zake. Mimi namna ambavyo huwaga nasali, so sometimes vipo vitu ambavyo vinakuja direct kwa ajili yangu. Kwa hiyo ndio maana huwa navifanya, hata idea zangu ukikuta zinakuwa tofauti. Kwa hiyo ni hivyo yani. Kwa hiyo mtu akitaka sasa nifanye anachotaka yeye, kile kinakuwa kinamhusu yeye. Sasa mimi kukifanya au vile vitu ambavyo maybe Mungu ananipa naweza kuvifikiria, inakuwa ngumu kuvifikiria kwa sababu kile kitu sikuwa nimekipanga mimi. Yeah.
Ama piano hapo. Kwa Toxic uweze kuimba mapiano hata siku moja.
Naweza kufanya ila siwezi unajua kuna ile una change alafu unaendelea kufanya vitu vingine. Ila sasa mtu anataka ni wewe mwimba mapiano, yani kama vile Chino wana man.
Ustiki huo.
Utulie humo humo. Sasa hiyo inakuwa ni shida yani. Unajua kwenye mziki ule, huu mziki wa mapiano kuna watu wengi tayari sasa hivi wanaufanya. Alafu pia kutafuta uniqueness kwenye mapiano ni kitu kigumu sana, hasa kwa mtu mimi ambaye nimezoea kudeliver message kwa watu. Kutoa message kwenye mapiano inawezekana, lakini sio kitu kizuri kudeliver message kwenye mapiano. Ngumu sana mtu kuisikiliza message yako kwenye mapiano.
Elimu yenyewe imenipotezea muda kudadadeki. Haijanipa pesa, imeishia tu kunipa vyeti. I think so ni mstari ambao umewimba kwenye ngoma, kwenye ngoma ya Tobo. Mtaani kuna story kwamba Toxic aliacha shule ili afanye zake mziki. Kuna ukweli wote mzee wangu?
Of course mimi chuo niliachia kati, na sio kwa sababu sijaacha kwa sababu ya mziki, kwa sababu tunajua ya uchumi ndio unifanyaga ni chuo nikaachiaga kati. Kwa hiyo sikumalizaga chuo yani. Ni hivyo, lakini ule mstari niliuimba kutokana wapo watu ambao wengi nimemaliza, ambao walikuwa wameendelea na wamemaliza, lakini mpaka leo hali yao ni duni sana, inasikitisha. Unajua sasa hivi tupo kwenye wakati ambao una bodaboda wako anayekupeleka chuo ana degree ya kozi ambayo wewe unaenda kuisomea diploma. Kwa hiyo ni kwenye kipindi kigumu sana, ni ajira imekuwa ngumu sana yani. Kwa hiyo sometime kusoma ni muhimu, kusoma ili uelimike, lakini usitegemee labda elimu yako ndio ije iwe mkombozi wako. Japo elimu itakusaidia kwenye kazi ambayo utaenda kuifanya tofauti na hiyo uliosomea. Ile knowledge itakusaidia kinamna fulani, lakini Usitegemee kile ulichosomea ndio iwe professional yako yani. Of course.
Na umekuwa ukiwasikiliza wasanii wengi sana mzee wangu. Nataka unitajie washikaji ambao ni watatu tu walimuinspire Toxic Fuvu kipindi anaanza mziki. Yaani ulikuwa unawazingatia unasema bwana washikaji watatu hawa walikuwa wanafanya kweli.
Mimi huwa msikili, yani wao watu bila shida, Young Killer, Stamina na Roma.
Na Roma.
Yeah, ndio nawasikiliza.
Tumemalizana na Stamina, tushapiga naye ngoma moja, au sio? Kuna mpango wa watu wawili na wenyewe kuweza kuibuka kwenye track yako yoyote?
Young Killer ni mtu ambaye nakumbuka kuna kazi yangu moja hivi aliishare. Kwa tulizungumza yani, tukazungumza tu DM pale, nikamwambia wewe mimi nataka tufanye project. Hata yeye mwenyewe aliniambia kuna albamu yangu nataka uwepo. Na hata mimi nikamwambia mimi pia nataka tufanye project, akaniambia wewe fanya afu utanitumia, akanipa na namba yake. Sikumcheki kwa sababu sitaki kufanya naye kitu cha kawaida. Kwa hiyo project mimi ndo, yani mimi ndo naichelewesha. Kwa hiyo, yeah, of course. Kwa hiyo mimi bado still naifanya, nataka nikiifanya iwe project kweli kweli yani. Ndo nipo katika harakati za kuimalizia, muda sio mrefu nitamtumia hiyo project na yeye afanye verse yake afu itaingia mjini.
Na Roma?
Roma tulikuwa tunataka nifanye naye mwaka jana kwenye hii Kesho hii.
Kesho.
Hii ngoma inayoitwa Kesho nafanya na Stamina. Roma ilibidi awepo, lakini tukaguess tukasema hapa tukifanya na Roma na Stamina watu watawategea sikio sana ama blaza. Itakuwa Rostam inasikilizwa. Kwa hiyo tukasema hii ngoma ngoja nifanye na Stamina peke yake. Afu Roma nitafanya naye ngoma nyingine. Kwa hiyo Roma pia na I think Mungu akipenda yani, mwaka huu hapa nitafanya track na Roma of course, na itatoka mwaka huu pia.
Itakuwa ngoma kubwa sana yani.
I wish.
Na ambao unawasikiliza sasa hivi unasema washikaji hawa wako vizuri sana, kwa sababu kuna washikaji na wenyewe sasa hivi wanafanya. Au by the way hadi sasa hivi wanafanya, lakini ulikuwa unawasikiliza. Kuna hawa sasa hivi watatu ambao unasemaga da washikaji hawa wako vizuri sana.
Hapo mimi nampa ambao kusikiliza kwa kweli ni uongo. Mimi niseme ukweli tu, mimi huwa sio msikilizaji sana wa ngoma. Hapo tunazungumzia rap.
Yeah,
Mimi sio msikilizaji kabisa wa hip hop yani. Mimi ni mwana hip hop, nafanya hip hop, lakini kwenye simu yangu nyimbo tofauti na yangu mimi hakuna nyimbo nyingine yoyote ya hip hop.
Eh bwana, unasikiza muziki gani mzee?
Yaani huwa mimi nasikiliza nyimbo za banapua kabisa yani. Ndio huwaga natulia nazisikiliza. Wewe kunikuta nasikiliza hip hop labda nyimbo yangu mimi.
Na ngoma ambayo unataka kuitoa itakuwa na collaboration ama utakuwa umesimama mwenyewe ambao unasema soon?
Ngoma zote nasimama mwenyewe. Nadhani ngoma yangu ya mwisho wa mwaka ndo I wish iwe collab, nitafanya collab. Ila hizi zote hizi nataka watu wote wanisikilize tu mimi. Wanisikilize katika miundo tofauti kama hivi nilivyotoa Tobo, itakuja nyimbo nyingine nimeimba kitofauti kabisa. Kwa hiyo ni hivyo, watu watapokea ladha tofauti tofauti kwa hichi kipindi kilichobaki.
Ugumu unakujaje kushirikisha watu? Watu wanasema da, huyu Toxic Fuvu mzee kila sehemu anapita, chorus yeye, anachana yeye, kila sehemu yeye tu. Mzee wangu, mbona inakuwa hivyo? Ni ugumu unakujaje kwenye kuwashirikisha watu?
Kwa mfano hii chorus niloifanya kwenye Tobo, watu wengi kwanza walikuwa wananiambia, "Oh, kama Jux." Ukisikiliza oh, kama Jux, watu wengi, ungepiga na Jux ingekuwa unyama, sijui nini na nini na nini na nini. Sasa ugumu unakuja kwanza mimi sina niliu na Jux. Sina connection ya moja kwa moja ya kumfikia Jux. So na hata hii ngoma ni ngoma ambayo nilianza kuifanya chorus, yani sikuanza kuandika yani. Nimeenda piga beat, kapiga beat, nikapiga chorus nikaacha. Yani mwaka jana niliacha chorus peke yake. Mwaka huu ndo nikaenda kufanya hizo verse. Kumpata Jux ni kipengele yani kuna process itakuwa ndefu sana yani.
Process inakuwa ndefu kidogo.
Alafu mimi pia huwa nakaa sana kimya. Kwa watu sometime wana miss yani, leo mwana fanya kitu basi fanya kitu. Kwa hiyo uanze tena kumtafuta Jux wakati huo, process itakuwa ndefu sana. Alafu pia unaweza ukamtafuta ukampata, lakini pia video ikawa ni shida kuna nilio msanii kuja kwenye video, kwa sababu pia hata sasa hivi ukiangalia Jux alikuwa na mambo mengi kinoma. Kaachia ngoma yake iti, kwa amezunguka sana kwenye mashow, kwa hata kumshika sio jambo simple simple, hata kama connection zipo. So nikaona kwa nini nisiwe mwenyewe. Alafu pia huwa napenda kutest, kwa sababu mimi huwa ni mtu ambaye nimetoka bila kujiamini. Yaani mimi ni ngoma yangu ya kwanza imeenda bila mimi kujiamini, yani nimefanya ngoma ambayo mwenyewe kwa siamini. Kwa hiyo nikaja kujua vitu nisivyoviamini ndio vitu ambavyo vinaenda sana. Kwa hiyo hata nilipofanya ile chorus sikuwa siamini, ila nasema ngoja iende, ngoja nione.
Kwa hiyo napenda zaidi kujiaminisha.
Lakini unaishi siku moja labda kama Jux anakuona hapa, aweze kusimama hata kwenye mpini wake, kumpini wako mmoja nini.
Nitafurahi sana, nitafurahi sana ni Jux akisimama kwenye ngoma yangu yoyote ile. Mimi nitafurahi kinoma, nitakuwa ni bonge la bless kwangu mimi. Na napenda sana kuwa na collaboration na wasanii wa kuimbaimba. Kuna Jux na kuna mwingine ambaye nadhani ni generation yetu, Abicham. Abicham huwa namuelewa sana. Yaani tangu anaanza nilikuwa nikisikiliza vocal yake hivi, da, huwa napenda sana. Mimi siku moja tukifanya kitu kitakuwa kikubwa sana yani. Huwa namu appreciate sana.
Umeshawahi kumcheki?
Kumcheki, nilishai kumdia mwenzi hizo.
Miaka hiyo mzee.
Ya, na akuaga amerespond, kwa hiyo sikuwahi kumcheki tena.
Ila ya sure.
Naamini tutakutana.
Imani bado ipo mzee.
Ya. Ya, imani ipo tutaonana.
Na ukikaga chini umewazungumzia unapenda sana mziki ambao watu ambao wanaimba sana. Ni wasanii gani watano kutoka Bongo? Wawili wa kike unamtoa Bichamzo kwa sababu najua atakuwemo tu. Alafu watatu wa kiume wa kuimba ambao unawa appreciate sana, unasemaga washikaji wanawazaga mbali sana wakifanya kazi zao.
Namkubali. Kwa nini kwenye hiyo list nisiweke wanaume tupu kama?
Basi poa, tuendelee tuna wanaume hao mzee wangu.
Namkubali Diamond, namkubali Harmonize, namkubali Alikiba, namkubali Marioo, namkubali
Naamini hawezi kuwakumbuka wote.
wengi siwezi kuwakumbuka hapa wote. Nasikilizaga.
Naamini hao wote waisha kuona mzee, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho watu wanajiuliza mtaani, Toxic ameachaga namba nyingi, yani nazungumzia pesa na namba ambazo zinaonekana kwenye media kubwa. Ukipitaga kwenye freestyle battle zao kwenye media kubwa, I mean Wasafi ulipita, umeenda East Africa umepita kule kwenye dakika 10 za maangamizi, namba zako huaga ni kubwa sana. Yale yote ni maokoto. Washikaji waga na kuchekigi labda kupa feedback, yo man, hii kitu ulichokifanya hapa ni hatari tupu, yani umetutoa sehemu moja, umetupigisha taka hatua sehemu nyingine, kwa sababu umeongezea watu, umeongezea pesa pia kupitia huko YouTube.
Mimi naamini wao nimeongezea kitu na wao mimi wameniongezea kitu kikubwa zaidi.
Kubwa sana.
Ya, kwa sababu watu wengi pia wamenifahamia kwenye platform kama zile za Wasafi pale Big Sunday na kwenye hizi platform za nyuma Wasafi mpaka walivyonitaga kwamba walishaniona kwenye hizi platform nyingine. Nakumbuka hata hiyo siku ni mara ya kwanza nilikuwa nimeitwa na Rayvanny pale Wasafi. Kwa hiyo ile show ya kwanza Rayvanny aliniona kupitia hizi platform nyingine hizi. Ndo aliniita kwenye ile show yao ya kwanza ya Wasafi na ndio ile tukashindana pale na Kado mara ya kwanza, na hata mara ya pili tulifanya tena Big Sunday tuliofanya mimi na Kado, pia Diamond mwenyewe ndo alikuwa ametaka tuende. Kwa hiyo ni watu ambao wametufahamia pia kupitia platform za nyuma. Kwa hiyo mimi nazi appreciate sana hizi platforms. Wao kama wamepata chochote kupitia sisi, sidhani kama ni kikubwa ambacho kuliko tulichokipata sisi.
Kuliko mlichokipata.
Kwa hiyo ni hivyo.
Unakutana na watu wakubwa mzee, Rayvanny, Diamond, unakutana nao. Wasanii wa hip hop nasikiaga yani mna kauli mbiu zenu, yani kwamba nyie kutia huruma hamna. Yani nyie bwana, mimi naamini kichwa changu, naamini kichwa changu. Tofauti na wasanii wa kuimba. Msanii wa kuimba ukutana naye mtaani ukamwambia yo bana, hivi Diamond umekutana naye hapo mbele inakuwaje? Da bro, nitamshika magoti, nitalia kichizi, yani nitamwambia bwana mimi na talent. Nyie mkikutana nao ni situation inakuwaje? Au ndio ile kuchukulia nao fresh brother tu nini?
Da, hapo kwa kweli inawezekana, lakini sina uhakika, ila da, hicho kitu aisee hicho. Ila nategemea hata na mtu na mtu, hata wa kuimba wapo ambao hawezi kufanya hivyo. Na mtu kufikia labda kumpigia magoti mtu, hiyo ni katika njia ya kujitafutia yeye apate njia, lakini haimaanishi kwamba maybe anamappreciate sana yule mtu ama na nini, ila kwa sababu sisi wana hip hop tuko real yani. Hatu act, yani hatuna ile ya, oh, bro, bro, mimi bila wewe, yani hatuna hizo vitu, si tuko real yani. Brother, mimi naomba unisaidie tufanye hivi na hivi, yani hatuongezi zile chumvi kama wanazofanya maybe ya watu wengine. Si tupo real, ndio maana huwa hatufanyi maybe hivyo vitu.
Na unahisi labda hivyo vitu waga vinawakoseshaga chance fulani hivi za kufika mnapopataka. Tunaona kuna wasanii
Of course, mimi ni mtu ambaye nasumbuliwa sana na hicho kitu. Mimi ni mtu ambaye ni mgumu sana kunyenyekea. Yaani mimi na ugumu sana wa kunyenyekea vitu kwa sababu watu ambao nimeonana nao, mtu akija kuwafahamu ama ambao yani wananifahamu tunafahamiana, Walitegemea niwe mbali sana.
Ndio swali langu lilikuwa nalenga hapo.
Yeah, of course, but mimi nimeumbwa hivyo, yani ni asili yangu, niko hivyo, yani tunaweza tukaonana alafu story yetu ikaishia hapo hapo. Kuonana tena mara ya pili kwamba bro, oya kama kawa, ni ngumu sana mpaka kiwepo kitu cha tofauti ambacho kinatuunganisha.
Kutanisha.
Yeah.
Na hicho ndo kitu ambacho kinawasababisha yani washikaji wa hip hop msionekane. Yani yo bana, si tu
Of course hicho yani siwezi kukataa kabisa, hicho ni kweli.
haujawaza kuchange hata siku moja useme bana hebu ngoja nitest.
Huwa najaribu, lakini mwisho wa siku nishawahi kujaribu mara kibao, ila mwisho wa siku nikajiona siwezi. Nikajiona da, huyu ambaye nipo hivi, huyu ndo mimi yani. Yaani huyu siwezi kujibadilisha. Kwa lazima niishi kulingana na namna ambayo nilivyo. Kama kujibadilisha nimejaribu na nimeshindwa, ngoja niishi hivi. Kama nitawekeza kwenye kuandika sana, kama nitawekeza kwenye kufanya hivi, kama nitawekeza kufanya hivi, na sio kwamba siwacheki watu, ila siwezi ile kufanya usumbufu. Mimi huwaga sometime kumuomba mtu sana naona usumbufu, kwa sababu hicho kitu huwa pia na mimi huwa na feel. Kuna watu wengi sana huwaga wananicheki na mimi niwasaidie wao. Unakuta sasa wako wengi yani. Oh bro, mimi nataka unipeleke studio. Bro, mimi nataka hivi na hivi. Sasa naona da, hii list ni ya watu wengi sana. Yani unakuta unamsaidia huyu pale ambapo wewe unaweza, lakini kuna wengine tena wanakucheki wako wengi. Huwezi kuwa naniliu wote. Kuna muda inakuwa kama ni usumbufu. Kwa hiyo hata mimi kwenda kumnaniliu mtu ile kumuombaomba na feel ni kitu kile kile ambacho huwaga mimi huwa na feel kwa watu wengine. Kwa hiyo ndo maana huwaga sina niliu sana. Ila huwaga naomba yani. Huwa blaza wewe nifanye hiki na hiki na hiki, lakini siwezi kumsumbua mtu. Ni hivyo.
Zamani ilikuwa ngumu sana yani kwa Toxic labda akienda studio washikaji kusema bwana huu ujanja anaweza sana, lakini sasa hivi imekuwa tofauti. Pesa yako ya kwanza kuilipa studio ili urekodi track ulilipa shilingi ngapi?
Mara kwanza mimi siwe muongo bwana. Mara kwanza mimi nimerekodi studio bure kabisa. Zaidi ya nauli. Nakumbuka studio ya kwanza mimi kurekodi nyimbo yangu kabisa ni kwa my brother anaitwa Tino.
T3.
Tornado Vibe ya T3 T3 Pro. Ile ndo sehemu yangu ya kwanza mimi kurekodi. My brother aliniona kwenye open mic akani appreciate, akaniambia njoo studio. Kwa mara ya kwanza kabisa nilikuwa nafanya kazi na nimeanza kufanya kazi na Tornado yani.
Okay, kwa ulipiga tu fresh. Na sasa hivi bei ya mwisho ya kusema kwamba umelipia na ni kiasi gani ambacho umekiinvest kwenye video yako? Nimeona video ya Tobo, of course, moja kati ya video kali, mambo ya kudansi mle ndani, kuna clip ulishare unapiga kama Michael Jackson, washikaji akwambia yo bana hatari sana. Investment imekaaje pale mzee?
Kwenye video, video kwa kweli kwa watu wengine kwao ni gharama ndogo, ila kwa sisi ni expensive bwana. Video ni expensive. Hasa kwamba inatoka mifukoni mwetu, kwa hiyo ni kwetu si ni expensive, bado tunajitafuta. Video ya Tobo imegharimu 600,000 kama sikosei. Imegharimu 600,000 na kama sikosei. Hizi video nyingine nyingine hizi da ise ni kipengele yani. Ma na sana sana.
Unatoboka sana.
Yani mtu mpaka watu tu wasione tu, wewe mwanangu kideo, toa chupa, wewe fanya hivyo. Tunatoboka kinoma yani, hasa kwa sisi ambao inatoka mfukoni mwetu kabisa yani, hatuna support yani. Kwa hiyo ni kipengele yani, zile numbers pale na hela inatoka sana yani.
Toxic, unatamani tungekuonaga kwenye platform hizi kubwa kubwa, nazungumzia majukwaa kama Wasafi Festival sasa hivi na Run Fiesta, by the way ilikuwa nakimbiza sana. Watu wanatamanigi mkoani, watu hawawapati na mna washabiki wakubwa sana. Yaani mmoja kati ya wasanii ambao nilikuwa by the way na mshikaji huo ambao namtazama hapo yuko nyuma, I mean. Mwamba nilikuwa namwambia jaribu kucompare namba za comment. Sikumwambia hata kwenye viewers, nikamwambia angalia comment za Toxic, angalia na comment za wasanii wengine. Kuna wasanii wengi sana unawakalisha kwa comment YouTube. Comment zako ndogo 400, 300 zinatembea. Kuna washabiki wengi wapo nje yani ya mkoa wanatamani kukuona siku moja. Project zikoje? Naona juzi umeenda Moshi by the way ukaandika for the first time.
Kile kitu kilinishangaza sana. Nasema yani hii ndo mara yangu ya kwanza mimi kufika Moshi afu nakutana na mtu anaisikiliza nyimbo yangu. Kwa hiyo kile kitu kikafanya nielewe vile vitu nilivyokuwa naambiwa na watu, kwa sababu nilikuwa naambiwa sana, wewe mwanangu mikoani wanakusikiliza. Watu wanakusikiliza kinoma, njoo ufanye kitu huku. Watu mikoa tofauti tofauti huwa wanapata sana hizo message. So baada ya kuona kile kitu, now nimefikiria hapa ndo maana naachia project nyingi nyingi, then kabla ya mwaka huu hujaisha inshallah taenda kwenye mikoa. Tutatafuta promoter, tutazama wanaita chaka tuchaka huko. Tutazama huko tukatafute maokoto.
Una pesa zako nyingi sana mzee wangu.
Yeah, of course, of course.
Na plani zikoje? Mwaka jana tumefunga na mwakani tukiwa na mtu mzima Kontawa, moja kati ya track ambayo ilipokelewa na kwa ukubwa sana, yani watu wakasubiria mwendelezo wa Toxic utaendeleaje. By the way, mwendelezo umekuwa ni mzuri sana. Mwaka huu tumeplan nini? Umeniambia kuna track inakuja, lakini mwisho wa mwaka kuna featuring na mtu utakuja kupiga naye. Je, Mungu akibless ndio inaweza kuwa hiyo ya Roma, labda tukaifunga kama tulivyofunga mwaka jana?
Inshallah kama itawezekana itakuwa ni Roma, kwa sababu nipo kwenye process ambazo nimefikiria muda sio mrefu nifanye mwakani remix itoke, kwa sababu mwaka huu hapa vitu vingi tulivyoviimba, yani vile ambavyo viliimbwa kwenye ile mwakani ile tulioimba mwaka jana mimi na Kontawa, vimetokea vitu vingi sana, yani vitu karibia vyote yani vimetokea. Yani ile nyimbo ni kwamba imebeba ujumbe mzito sana. Nimepata comment nyingi za watu walikuwa wanahitaji remix. Kwa hiyo nipo kwenye process za kusubiri ufike mwezi wa 11, kwa sababu siwezi kuiandaa ile nyimbo sasa hivi, kutokana inaweza ikafika mwezi wa 11 kuna matukio mengine yakawa yametokea muhimu ambayo yanaweza akatufanya tujue yatatokea vitu gani mwaka ujao. So nimechill mpaka mwezi wa 11, nitaandika part yangu afu nitafikiria kufanya naye remix. Naweza nikamwaza Roma ama naweza tena nikamwaza tufanye tena na Kontawa ama nikafanya nao wote. Kwa hiyo bado sijaconfirm hicho kitu, lakini na wish nitoe mwakani remix mwezi wa 12.
Kwa mwezi wa 12 mafans wategemee kuona remix ya mwakani.
Yeah, of course.
Mbali na hapo kuna wasanii gani labda wa kike ambao una plani nao hapa? Tuache Abby Chams ambao una plani nao, unasema bana kibongo bongo, nikipata time tunaweza tukakaa chini tukatengeneza kitu ambacho kinaweza kuwa ni kikubwa, kama ulivyozungumza kwamba hutaki tu unatoa vitu vya kawaida, inabidi utoe vitu ambavyo vitakaa watu watavisikiliza kwa kipindi kirefu sana.
Yeah, of course lazima utengeneze kitu cha tofauti. Mi napenda sana kuamini kitu alichonacho mtu, hasa mwanamke. Unajua wanawake wengi wana vitu ambavyo ukiwa support vinaenda mbali sana, hasa ukifanya ngoma na mwanamke. Kuna ngoma nimeifanya ya Mkwe kama unaifahamu. Nimefanya na rafiki yangu anaitwa Lakisha. Lakisha ni msanii wa kike ambaye anakuwa sana sasa hivi. Yaani ukiongelea kwenye watu wa kurap wa kike lazima umtaje. Mkwe ni ngoma ambayo inasikilizwa, yani hadi sasa hivi inaendelea kusikilizwa, imepiga numbers nyingi sana na inaendelea kusikilizwa, watu wengi wanaisikiliza, hasa wanawake. Yani nimekuja kugundua rap ili ipendwe na wanawake, kuna namna ambayo unaweza ukamtengeneza mwanamke akafanya wanawake waipende rap. So my friend Lakisha, ngoma yake ya Mkwe, ngoma ambayo ndio collab ambayo nimeifanya kwa mwaka huu na mwanamke, yani ni ile Mkwe, na imeenda sana, na kutokana na jinsi idea yake jinsi ilivyokaa, idea iko tofauti, watu wamependa. Kwa hiyo hata ngoma nyingine tena sio tu kuimba nao, mimi naweza hata kuchana nao, kurap nao, kwa sababu hizo ngoma ni chache sana ukuta mwanaume na mwanamke wamerap content ni ngumu sana. Wengi wao wana rap kawaida, kwa content zina uhaba za mwanamke na mwanaume.
Kuna ngoma ya kuimba ambayo unategemea kuitoa?
Aya, kuimba hapana kwa kweli. Kwa sasa hivi
Hujafikiria?
ya sijafikiria bado. Inawezekana ishindikani, lakini bado.
Nimekaa zangu klabu siku moja nikasikia goma lako linapigwa, linaitwa Mziki. Moja kati ya bonge moja la trap ambalo leo kulifanya mzee wangu. Yaani ina midondoko ya trap lakini kuna rap hadi, kwani ukisikiliza unasema yo bane, umshikaji anachokiimba huyu kina make sense. Hujawaza kwamba uwafikiaje na washikaji wa trap sasa hivi waachie hata mkwaju fulani, yo bane ni wa brace kitu hiki hapa?
Bado sijawaza vitu kama hivyo, naweza nikavifanya kwenye EP ama album. Ngoma ya music, da, ile ngoma kwanza ni ngoma ya kwanza kurekodi yani.
Ndio ilikuwa track yako ya kwanza.
Yani ile ndo ilikuwa ya kwanza kabisa pale kwa Tino naenda nikafanya track ile. Yani ile ndo ilikuwa ya kwanza kabisa. Na pale yani ndo mara kwanza nimerekodi na kitu nikawa nausikia mziki, kwa sababu mimi nilikuwa ni mgumu sana nikirekodi, yani nilikuwa nikisikia, yani unajua kile kitu da, mbona ujinga huu? Yani unaona mwenyewe yani da, huwezi kusikiliza. Yani tutoka mbali. Mimi namshukuru sana my brother Tino kwa kunisimamia mpaka nimeweza kuimaster studio kabisa, kwa sababu kuna utofauti wa msanii anayeperform na msanii anayefanya kazi studio. Yani unaweza kuwa una perform vizuri, lakini ukiingia busi mule unaimba matango. Kwa hiyo yani matango matupu, yani hata sound unakuwa hauna.
Unakuwa sound yako yani inaonekana una sound maybe ki underground yani hivyo. Kwa hiyo hata mara kwanza nilikuwa napata hiyo shida na ilikuwa inaniuma sana. Ni